CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ala zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe pana nafasi ya kupita pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanaohamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi. Wanawaza Makonda ataenda kufanya nini? Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote. Na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu kwangu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kufikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani.